Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Baraka TV, na kusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo
ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu, na nikukaribisha sana. Na hapa tunajiandaa vizuri kabisa kuweza kushiriki ibada hii siku ya leo, ambapo tutakwenda kushiriki na kuona ndoa tatu zikiwa zinafungwa, ndoa za wachungaji. Atakayefungisha ndoa hizo ni Baba Askofu kiongozi wa Kanisa la Moravian Tanzania, ambaye pia ni askofu wa Kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa, Mchungaji Conrad Nguvumali Sikombe. Basi naamini kabisa kwamba utakwenda kubarikiwa na ibada hiyo. Karibu sana na ubarikiwe sana.
Sifuri. Msifuni yeye. Kila mwenye Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Utaratibu wa ibada ni ule ukurasa wa 40. Utaratibu wa ibada kwa ajili ya kufunga ndoa ni ule ukurasa wa 40. Tangazo la ndoa. Natangaza habari ya Raheli Filiponi Paulo, wote hawa ni wa Mpanda mjini, na ndoa ya ndugu Jonas Boniface Mkombo na mke wake Janet Jackson Lunungu, wote hawa wa Mpanda mjini, na ndugu Jacob Jafet Simeon na mke wake Anet Richard Pascal, nao hawa ni wa Mpanda mjini. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu au kizuizi cha haki, watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele havitoshi. Haleluya. Hii ni mara ya tatu ya kuwauliza haya, na kwa kuwa hakuna mtu yote aliyejitokeza kusema chochote, basi tumshangilie Mungu tena. Ukurasa na kitabu cha nyimbo za Kikristo namba 79, tutamsifu Mungu, namba 79. Kwenye tenzi pia unapatikana huo wimbo, unaweza kuangalia kwenye tenzi kule chini chini. Ndoa yetu nzima simika Yesu, uwepo kwetu leo na raha, wewe watupa ndoa yetu Bwana niwe baraka. Ndoa yetu baraka. Amuka kijana ataka mchumba, siku za pita za kupimana, Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ratiba hii uliratibu kwa ajili ya watumishi wako waliosimama madhabahu siku ya leo, ili Bwana waingie katika agano la ndoa. Tunaomba Bwana ukabariki ibada hii, ukathibitishe kila hatua, ukawapake watumishi mafuta yako kwa ajili ya huduma hii. Katika jina la Yesu aliye hai, tunakukaribisha Bwana, ukawe ndiye kiongozi wa ibada hii. Karibu Mungu, karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen.
Na katikati yetu anamleta bibi harusi hapa. Yes, asante sana mtumishi wa Mungu. Makofi na vigelegele kwao. Hebu mlete bibi harusi hapa uweze kututhibitishia kama ndiye. Walala kwako Bwana. Mwanamke goti Bwana. Kama bado hauja expire, goti ni la muhimu sana kwa mwanamke. Ukisha expire unaacha kupiga goti, ila kama bado hauja expire goti ni la muhimu sana. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Hawa wenyewe wamesindikizwa na watumishi wa Mungu. Mchungaji Labani yuko hapa katikati, niombe usimame. Asante sana. Tuletee mama mchungaji Labani. Wow. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwao. Kisha kiti unahama. Pana mtu ambaye amechangamka changamka, walau mnaweza mkapongezana mkasema tumemwona Bwana kwa jambo hili. Makofi na vigelegele. Niombe tafadhali mkaketi, mwende mketi. Asante sana. Wamependeza hawajapendeza? Mimi nashukuru sana. Mara baada ya maneno haya machache ya utambulisho wa hawa watumishi wa Mungu waliotukusanya siku ya leo hapa, wametufanya hata sisi tusafiri kutoka jimbo la Rukwa Sumbawanga kuja hapa. Tuko hapa kwa sababu wao wameamua kufanya jambo hili mbele zake Mungu, kuliheshimisha kanisa, kuheshimisha wazazi na wao wenyewe kujitwalia heshima kwenye jambo hili. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja nao kuwapongeza, lakini pia baba askofu yuko hapa kwa ajili ya kufunga hii ndoa. Nialike kwaya ya Elia Mission kwa wimbo wenu wa kwanza.
Utaratibu wetu wa ibada ukurasa ule wa 40. Tuombe. Bwana Mungu, utusaidie katika mambo yetu yote kwa neema yako njema. Utubariki kwa msaada wako, tulitukuze jina lako katika matendo yetu yote, tukianza, tukiyafanya, tukiyamaliza, na mwisho tupate uzima wa milele kwa ajili ya rehema yako. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tupo hapa machoni pake Bwana Mungu kwa sababu mwanamume huyu na mwanamke huyu wanataka kuungana pamoja katika ndoa ya Kikristo iliyo takatifu na yenye heshima kwa maagizo ya Bwana Mungu mwenyewe, na imechaguliwa kuonyesha mfano wa siri ya ushirika wa Kristo na kanisa lake. Bwana wetu Yesu Kristo ameiheshimu ndoa alipokwenda Galilaya na kufanya ishara yake kule. Imeandikwa katika maandiko ya kwamba yatupasa kuiheshimu sana ndoa hii iliyoagizwa na kuamriwa na Mungu. Kwa sababu hii si haki mtu mwingine yeyote kuingilia bila hofu, wala si haki kwa mtu yeyote kuidharau, lakini yawapasa wote kwanza kufikiri kwa utaratibu juu ya yote yaliyoandikwa kuhusu asili yake na namna yake. Ndoa imeamriwa ili watu wawili, mume na mke, washirikiane na kusaidiana na kutulizana katika siku njema na katika siku nzito, kwa sababu hiyo ya kwamba watoto walelewe vyema kumcha na kumpenda Bwana Mungu, jina lake litukuzwe. Amen. Tafadhali niombe mketi. Nialike kwaya hizi ziweze kumsifu Mungu, na mara baada ya nyimbo kutoka kwaya hizi tutasikiliza matangazo ya ushirika. Waanze vijana kutoka ushirika wa Mpanda mjini, wafuate Bethania kwaya kutoka Emau, wafuate kwaya ya uinjilisti mjini, halafu kisha watamalizia vijana Emau. Mara baada ya hapo tutasikiliza matangazo.
Na malazi yawe safi, ndoa iheshimiwe na watu wote. Hongera, hongera wewe baba, umempata mwenzi wako, alichounganisha Mungu, wanadamu asikitenganishe. Hongera, hongera wewe mama,
Madhabahu hii itoe baraka kwetu sisi watoto wako. Tunaposikiliza ujumbe kutoka kwako, nitumie mimi niliye dhaifu, wewe upate kunikamilisha, nami nitoe ujumbe uliokamili kutoka kwako. Sema na kanisa lako kupitia neno lako katika ndoa hizi tatu ambazo watoto wako wamekuja ili uweze kuwabariki. Asante kwa ajili ya uwepo ya makuhani wako. Asante kwa ajili ya Wakristo katika ibada hii. Sote tunahitaji baraka kutoka kwako. Tuonye, tuelekeze, utufundishe, nasi e Mungu utupake utukufu wako. Wajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.